And citizens, welcome. This is the current affairs segment. Definitely, it is your trusted source for the latest news, insightful discussions, and impactful stories shaping our nation and beyond. This is where you make sure that you stay updated of what is happening that is in our country and beyond. I'm Angela Kabete, and together with Bwana Kimotho hapa studioni leo, we'll dive into the latest headlines and uncover the truth behind the news. So make sure that you stay there as we break it down right here, right now. Bwana Kimotho, hujambo?
Yeah. Sijambo.
Uko salama?
Kabisa.
Salimia watazamaji.
Yes. First of all nataka kuwashukuru kwa vile wamekuwa pamoja na sisi na pia kuweza kuwakaribisha kwenye show ili tuweze kuangalia ni yapi ambayo yanajiri into our nation.
Yaliyomo.
Yes.
Yeah, before anything else, lazima tuwapatie that is the verse of the day. Lazima an encouragement. We must encourage our viewers each and every day to give them hope and to make sure that they smile.
Mm. Yes.
Unajua ukipea mtu hope, Mr. Kimotho ana smile.
Mm. Yeah.
And the verse of today I read, it comes from that is 2 Corinthians 4:16 to 18. I read, it says, "So we do not lose heart. Though our outer self is wasting away, our inner self is being renewed day by day. For this light momentary affliction is preparing us for eternal weight of glory and beyond comparison, as we look not to the things that are seen, but to the things that are unseen. For the things that are seen are transient, but the things are unseen are eternal." Are eternal.
Mm.
What a good verse, Mr. Kimotho.
Yes.
Inasema, for we do not lose heart, despite everything that will happen, despite the challenges, despite the temporary sufferings zinakuja.
Mm. Mm. Yeah.
Unaona, inatuambia we do not lose heart.
Mm. Yes.
Alafu inaendelea inasema, the outer self is wasting away. You remember there's a time Apostle Dr.
Mm.
Jesse Karanja alikuwa amepreach about the unseen commander, and he told us, this is what he said: sometimes we as Christians, we as human beings, there are things that we go through, unaona, and we feel like our outer self is being wasted, we lose hope and everything.
Yeah, same corner, yes. Mm. Yeah. Mm. Mm. Yes.
But then this is what, in addition, this is what he said.
Mm.
In every suffering, in what we are going through, there is victory.
Yes.
That's why alisema there is unseen commander. Yani kwa macho ya mwanadamu, what you are going through, the temptations, the trials and everything, that is failure, that is downfall.
Mm. Mm.
But ikifika kwa Mungu, that there is victory that is coming.
Yeah. Yes.
Unaona, alafu inaendelea inasema, our inner self is being renewed. And then it continues to say, for this light momentary affliction is preparing us for eternal, that is eternal weight. So this is inaongelea mambo ya eternal glory.
Mm.
There's always a glory yenye huwa inakuja after we have gone through everything. Naona sahi we feel like we're in the darkness, nothing is happening.
Mm. Mm.
But we are being promised that is eternal glory itself.
Yes.
Unaona, kwa hivyo tunaambiwa focus on the unseen.
Mm.
Unaona, wachana vitu zenye unaona sahi.
Yes.
Jiulize at the end of the tunnel, what will I get?
Mm. Yes. Mm.
After these temptations, after everything, what is the outcome?
Mm. Yes.
Yeah, what do you have to add on the verse?
And it starts by saying that so we do not lose heart. Then it also insists on through our outer self is in wasting away, our inner self is being renewed day by day.
Yeah.
So unajua now, according now to the normality of things, sisi wanadamu huwa tunaangalia what is on the outside. Unaangalia hiyo mambo inakusumbua sana nini, mambo kama yale mengine, but pale mwisho pia inaweza kutuelezea kwamba kuna ile the unseen ambayo inakusaidia now to into eternity, na hiyo ndio Mungu huwa ana deal nayo, because unajua sasa we pretend so much on the outside, unakaa uko sawa, unavaa vizuri, unakaa vizuri, unasmailia watu vizuri, lakini kule ndani bado huko ndio kuna issue sana.
Yes.
And I remember at nini, kuna context moja ilikuwa kwa Bible ya kwamba watu, that is, I don't know ni tribe gani, walikuwa so much concern na nje ya kikombe, lakini ndani ya kikombe bado kulikuwa na ile stain na ile uchafu. So it is one of the best thing that we should so much concentrate now with what now it is in the inside, na what is in the inside. Unajua now it is now concentration on the spirit of God. So you seek more to the word on it, because now what is the inside ndio itakuja kusaidia now what is Also on the outcome.
Yes, Pasi preach. So for our viewers, it's high time we shift that is your perspective. Start focusing. Wacha kuangalia the earthly promises. Focus on the heavenly promises that tumepatiwa na Mungu, because God has given us many promises. But before that, there are a few things that you're supposed to learn so that you can have the capacity to walk in those promises themselves.
Yes.
And that is the verse of the day.
Yes.
And now let's dive into what has been happening. I have my Daily Nation with me.
Yes. I have the Standard newspaper.
And sasa Mr. Kimotho, yesterday mulikuwa na Grace, I watched you guys.
Yes.
And nilisikia ukisema kuna mambo ya uliza kiatu, sijui leo sasa tutauliza wapi. Yeah, because that is on my Daily Nation, page 1, they have highlighted the same story of what happened.
Yes. Yes. Yeah.
And they're saying Ruto, that is our president, security beefed after shoe hurling in Migori tour. The story is in page 7.
Yes.
Let's check it out.
Yeah.
And what they're saying, kuna mtu alisema kwanza, Mr. Kimotho, that is Migori County, that is the women representative Fatuma Mohammed alisema ati let the media not report their own version of event. Ati what happened is that they wanted to greet the president but they couldn't reach him.
Yes.
Is that true? Because if you want to greet me, kunirushia kiatu is the solution.
It is a responder of a politician. Yes. Respond ya politician is always different. They always see things differently.
From what Kenyans see and the media itself.
Yes, and from any response and from anything else. Yes.
Nataka pia wananchi wasaidie kutafakari haya.
Na hiyo kwanza hiyo respond yake ilikuwa ile first hand respond, because now she was also now also trying now ile kutuliza to the president ya kwamba asione ni kama watu huku wanamchukia sana ama kulikuwa na anything plan ama kulikuwa na any sort of thing. So ndio unaona alimtuliza akamwambia hawa watu wanakupenda sana, ni vile maybe walishindwa vile watafanya nini.
Watakufikia. So kurusha kiatu is creating the path to reach the president.
Yeah. The president, because also pia na any politician, he was able to understand, akasema wachana na hawa vijana.
Okay. Oh my goodness, really, Mr.
Yes, yes.
Kimotho? That is what we can say.
It is their language, it is their political language. Yeah.
I didn't know Kenyan citizens. Unajua labda mwenye alirusha hiyo kiatu anatuwatch, Mr. Kimotho.
There was also pia another version ambayo iliweza kutolewa na that is a communication person wa kule State House, that is Dennis Itumbi. Pia nao walitoa their own nini statement wakiangalia na ile clip.
Ukasema aje?
Walikuwa nasema there were two guys. Kuna wale walikuwa na simu. So kuna yule mwenye pia alikuwa kule nyuma, kuna na huyu tena naye alikuwa na kiatu ana pretend kama ni simu anafanya nini. Then sasa kiatu ati ilitoka kutoka kwa mwingine mwenye alikuwa anajaribu kuonga hii kiatu ndio itoke, ndio ikapita ikafikia president.
I'm telling you, Kenya with stories every day.
So
I don't know.
I'm telling you kuna a lot of version ambazo zinaelezea pale, na hii version yote inajaribu kuwa crafted juu ya kiatu.
So which story should we stick to? Ni gani tutastick nayo? Yesterday's or now this story, this statement itself?
Unajua ni kama that is wakati kunakuwa na ile play, mnaenda ile play inachezwa ambayo iko kwa kitabu, nene inachezwa pale, then we mwenyewe una interpret hata kwa maswali the same thing umeweza kuona, but kila mtu ako na mtazamo wake tofauti depending na the angle. Unajua kuna wale walikuwa pale, kuna yule mwingine mwenye alikuwa mbali ako na version yake, kuna wale walikuwa wamekaa sehemu nyingine juu ako na version yao, kuna wale walikuwa wamekaa karibu pale. So kila mtu kulingana na angle ambayo alikuwa pale, kuna version alikuwa nayo, but the statement tu bado pale ni ati kuna kiatu ambayo iliweza kurushwa.
Why, Mr. Kimotho? And still, kuna statement yenye ilisemwa, this is what they said.
Yeah.
Further, they said that the security detail has to balance between security of the principal and him discharging his mandate.
Yeah.
And at the end of the day, the president must discharge his security unless you want him to be walking around in a bunker and then you say that he is paranoid of his electorate. So,
Watajua tu vile watajiorganize ama watajiaddress, because kunakuwa na so many security personnel ambao wanakuwa around. Sasa kwa sababu waliona what happened, watakuwa that is watakuwa cautious, but kulingana na hiyo Kiatu ambayo ilirushwa ni moja, but kuna three suspect ambao waliweza kuwa apprehended for questioning according now to the Standard newspaper. Na that is the two are being detained kwa sababu ya heckling. So that is, so kuna yule ambaye ni mwenye kiatu, but the two Yeah, sasa lazima ingebidi waweze kuelezea that is kwa nini wameshika watu watatu na yet kiatu ambayo iliweza kurushwa ni ya mtu mmoja.
Kuna mwenye kiatu. Ni ya mtu mmoja.
But hapo wamesema that is now the two men who are detained for allegedly heckling the president.
Yes.
So kuna ambao wameshikwa for questioning. Pia at the same time, pia vile hiyo women rep hiyo area alijaribu na kuexplain. At the same time pia kuna that is one of the PS ambaye ametoka hiyo area na aliweza kuapologize to the president na akasema that is the Kuria community had no planned such an act. So this is an inhuman act and we must condemn it in the strongest terms possible. There is no one in the community that we know who had planned to do that to the president. That is now what the CS, the PS aliweza kusema pale. Na kulingana pia na that is now pia vile ambavyo tumesoma the police report ambayo wame release hapa, wamesema that is the suspect, kuna suspect, the three suspect, kuna Paul Mtongori ambaye alishikwa on camera throwing a shoe at the president, na pia kuna other the two suspect ambao nao walishikwa for heckling. Kuna Ezron Mwita and Nicholas Sangonyi. So hao ndio waliweza kukuwa apprehended for questioning na pia waweza kuelezea zaidi, pia bado polisi wakifanya investigation yao.
Yeah, before tutoke kwa hiyo story, kuna mtu anaitwa Mr. Tuta. He argued that there wasn't a hostile environment to make the security around the president more alert. And so when I analyzed the clip, the guy had no wrong intention. It's just some people want to take it out of proportion. You realize that one guy who lifted the shoe is not the guy who hit it. Anyone who had the intention would have tried the second time. Alafu anasema, assume the guy threw the first shoe, and did he have the capability of throwing the second one? But then angetaka kurusha ya pili, si angerusha.
Yeah. So kuna hiyo maswali ambayo yote wanajaribu kuanalyze, kuangalia. But vile tumesema, the fact remains kuna kiatu ilirushwa pale. Hiyo tu ndio the fact ambayo iko pale. So the genesis of now trying to see who is who, who and who, already kuna hiyo kitu ambayo ilifanyika. First of all is we also condemn that act because it's also not good, because pia ina jeopardize the security ya wale ambao walikuwa pale. Kwa sababu unajua pia is also a security threat, kwa sababu the president himself, kuna yale that office kuna yale mambo ambayo ana hold. So hiyo ni kitu moja ambayo haifai. Na pia the same time pia wanafaa waiangalie in another angle politically, the reason as to why that happened, because tumekuwa tukiona such incidents zikifanyika not only in Kenya, also pia kuna wakati pia the former US president George Bush pia alirushiwa kiatu wakati alikuwa anatoa ile press statement. Na pia kuna wale wengine pia in the same nation, in our own nation, wakati wa mzee Jomo Kenyatta pia kuna incident ambayo ilifanyika pale Kisumu.
So can you say it's history repeating itself?
Yeah, it is repeating itself in different angles, then also in different agendas. So they should now try to analyze in terms of security, in terms also of politically, kwa hiyo motivation, kwa nini ilifanyika hivyo, the reason as to why, lazima waangalie, because unaweza kuta it is an expression of one person, maybe out of 100. So it is always good now to see the solution unto it, na waweze kujua ni what happened. Yes.
Okay.
Because pia anaweza kuwa maybe alijaribu kuuza hiyo kiatu aweze kupata pesa pale.
Ama alikuwa anasema hana kiatu.
Because tumekuwa tukiona, yeah, maybe pia yeye alikuwa anataka kuambia, sasa aliona president haizi jua size yake ya kiatu.
He didn't want shoes.
Maybe akaona iweze kumfikia ifika tu pale, I need a new shoe, then uweze kuangalia hii ambayo nimerusha pale, uone ni size gani.
Wacha sasa nimpatie.
Na tumekuwa tukiona hii mambo ikifanyika. Unaona pale hadi I remember even the former president Moi, wakati alikuwa anapitaga, alikuwa anasimama mahali, unaona amenunua mandizi, amenunua nini, vitu yale mengine. So pengine na pia in the same political scene tumekuwa tukiona, and then wakati pia president alikuwa anafanya campaign, alikuwa anasimama pale, unaona ameletewa ndizi, ameletewa kuku, hadi miwa.
Miwa, yeah.
Zingine anasimama mahali anakula mahindi.
Anakula hadi kwa kibanda.
Pengine sasa jamaa aliona, bwana umenipotelea sana, wacha nijaribu kufanya nini.
It has been long, no time.
Long time no see.
So wajaribu tu kuiangalia just in a friendly way, waweze kuweza kuanalyze, kwa sababu unajua pia watu wakati wa campaign watu walikuwa wamezoea president ni mtu wa watu. So pengine huyu jamaa bado haja understand, hajaona, alafu alijua ni president ule wa common mwananchi.
Yes. Hajaadjust. Yes.
So bado maybe kuna ile kakitu. Unajua kuna wengine ukiwa na ile knowledge, unajua now to respect that office na mambo yale mengine. Pia unajua the same knowledge pia iko different na watu, si watu wote wako na the same knowledge, depending na vile ambavyo inakuwa passed na the community na the area. Pia unajua pia ni vizuri kuangalia watu wa town wako more knowledgeable, watu wengine pia sasa ukienda kule ndani ndani, maybe hiyo ka information, hiyo karatasi na hiyo mambo yote bado haijafikia yeye, hata bado haijaclick, hata haoni kama kuna issue yote ambayo ilikuwa pale.
Haijawafikia bado.
That's unaona hata the president akienda mahali, unaona watu wanakimbilia gari kwa sababu yani hao kwa wao wanaona huyu ni president, kuna ile furaha ambayo wako nayo, yeye amefika, amekuja, so kuna ile joy, kuna ile furaha.
President wetu amefika.
So pia wanafaa, that is waangalie tu hawa kidogo kidogo waweze kufahamu, na pia maybe itaweza kuwasaidia kuweza kujua jinsi ya kudeal na the political outcome ya hiyo area.
Ama ni ile mgeni njoo mwenyeji apone. You never know, probably. So what do you have from Kenyan citizens? Huyo mwenye alirusha kiatu, what do you think that person was trying to signal?
Yes.
Huyo mtu alikuwa na try to signal nini? Talk to us on 0799 200 100. That is our WhatsApp number. And still pale kwa mtandao, that is on Facebook and YouTube at Mizpah TV Kenya.
Yes.
Hashtag ni the NURU Current Affairs. And now let's dive into other interesting stories.
Yes.
Actually, I don't know if I should say this is interesting because iko na maswala ya pesa. Ruto, that is our president, office gets 2.3 billion for facelift. And Kenyan taxpayers will pay billions of shillings to upgrade President William Ruto's offices in the new budget, whose implementation begins on July 1st, 2025, making it the only few state agencies to enjoy increased cash allocations. That story is in page 4. And Mr. Kimotho, mimi actually there's something that inanishangaza hapa. Renovations at State House Nairobi, whose roofing overhaul has already attracted criticism, will get that is 895 million.
Yeah.
Roofing, Mr. Kimotho. Kwani kunanyesha? Roofing, 895 million.
Unajua sasa kwanza sijui kama ni the second. Unajua kulikuwa na ile pia wakati kulikuwa na the other renovation ambazo zilifanywa pale.
Yes.
Tena I don't know hii nayo imeingilia pale, especially hii season ya mvua, si ati kunanyesha ama kuna anything, I don't know.
Mi hata kwani kunanyesha? No, Mr. Kimotho, ama tumia mabati gani hiyo sasa?
We don't know, but ni ile ambayo tulisema that is issue to do with priority. Tuna prioritize on issues ambazo they are not just major important, because kuna other issues ambazo ziko pale na tunazidi tu kuinsist. Hata tuna hapa tu kwa nini kwa issue huwa tunasema pesa zile zingine kwa misi wacha tuzirudi tu kwa health, because health it is one of the key issue ambayo iko pale. So kama hii pesa yote maybe ingekuwa imeingia kwa health, hata watu wangekuwa na issue. But ukiangalia, kwa sababu State House si ati imeanguka, si ati iko na kitu, si ati iko na any other issue ambayo iko pale.
Si eti, unajua tujasikia kunanyesha, Mr. Kimotho. Yes.
So wakati maybe sasa nao, and that's unaona the control of budget, huwa anatoa report yake, anasema hii pesa ilifanywa hii na that is hii ndio mambo ambayo ilifanywa na hii pesa. Hata the president akitumia, ukumbuke ilipitishwa na parliament.
So watu wenye wananchi tu waliwachagua waende wa represent. So angalia angalia ni nani yule mbunge wao ni nani huyo, because Mr. Kimotho, this thing here, the development for the office of the president will so increase nearly 300 times. 300 times, Mr. Kimotho. You know that is a lot.
It's a lot.
300 times to 1.46 billion from 50 million. Imetoka million imeenda billion in the current financial year, compromising expenditure and maintenance work of Harambee House and refurbishment of the government price and additional allocation to the National Fund for the Disabled.
Yes.
Now my question is this, mi Mr. Kimotho ninauliza, walisema that the new budget hakutakuwa na taxation, but you know they're saying that hapa ndio taxpayers watalipa hizi pesa, Mr.
Yes.
Kimotho. So tell us, wanasema kutakuwa na taxation, but this is also taxation.
And remember our budget ambayo itakuwa in fiscal year 2025-2026 is 4.2 trillion. And also at the same time, ukumbuke tuko that is our national spending framework is 1.3 trillion.
Then tuko na 1.7 trillion ambayo ni that is a wage bill ambayo tuko naye, spending on that is parastatal transfers na mambo yale mengine ambayo yako. So ukiangalia ile pesa ambayo that is tunatumia, it's a lot of money, and especially in some of the expenditure ambazo ziko pale, because hii issue ya development inafaa ikuwe regulated vizuri, because it's a lot of money, because ukumbuke hii renovation ambayo iko hapa, kumbuke bado hata kuna additional of other kwa other departments bado, kwa sababu in the office of the president bado kutakuwa na pesa imewekwa, kwa State House bado kuna pesa ingine imewekwa. So this is something that they need now to look upon.
And at a glance, Mr. Kimotho, the State House office upgrades, they're saying, this is what the Treasury says. The Treasury has justified the increased facelift expenditure, saying they are crucial in supporting the presidency. And 680 budget in millions of the shillings, no, nasema hiyo ni ya general maintenance, Mr. Kimotho. And now, out wabunge wenye walipitisha, Mr. Kimotho.
Yes.
I wonder because one of the MPs, that is Rosa Buyu, Kisumu West MP, this is what alisema. We are spending too much in beautifying the State House. If Kenyans are suffering because of the budget cuts, the State House should take lead in tightening the belt. That is what alisema. And then bado imekuwa highlighted, wame highlight imeandikwa too much beautifying. The MPs have in the past questioned the timing of the facelift expenditure at a time when the checks is under pressure to run a lean budget. So this is what they said. We're spending too much beautifying the State House. You know, Mr. Kimotho.
Yes.
Na nani walipitisha?
Ni hao tu.
No. So ni watu walipitisha. Now we are wondering because still kuna, that is, kuna mtu hapa alitoa comments zake akisema people are seeing renovations from afar. If you go inside in the building, we haven't lost the historical architecture designs.
Yes.
The roof is not flat. The building is not yet complete.
Yeah.
Hiyo ilitoka, I think, from one of the architectures. Now I wonder, Mr. Kimotho.
Unajua nao still bado yuko hiyo mambo ya spending, eh? Tumekuwa tukiangalia hiyo na tumekuwa tukisema mambo ya angalia in priorities, because si vibaya kufanya renovation, because unajua pia the State House is also our national icon, because kuna visit ambazo huwa zinakuwa pale with other state president wanakuwa ambao wanakuja kutembea pale.
Si vibaya. Yes.
Na it is also the same way wakati huo unasikia mgeni anatembea kwako, utakimbia utengeneze fence, ufanye nini, kama una stool unaomba stool, vitambaa nini, vikombe pale, kwa sababu mgeni akikuja kuna ile impression ambayo unataka first of all mgeni apate, but pia huwezi enda to the extreme, unaona?
Mgeni apate. Kuoverdo ama.
Huwezi kimbia ku overdo mambo mengine ambayo yako pale.
Yeah.
Lazima pia saa zingine unafanya nini, unafanya balancing, eh? And hiyo balance ndio tunasema wakati nao wa hizi funds, wanafaa pia waangalie is it necessary, is it an emergency, na pia hiyo cost inaweza enda pahali pengine, because ukumbuke now the president pia alikuwa amesema ata make sure that the cost of living yote imefanya nini, imeenda chini.
Imeenda chini. But is it happening?
So unaona kunakuwa na issues. So and also now if I had your story na what now has been highlighted na mambo ya advisors tuko sasa, ujue sasa hapa wanaongelea nao kuhusu now the 20 advisors ambao wako connected na the president directly.
The 50 plus ama.
Unajua kuna advisors wa every ministry, so ukicombine wote hawa na wale wengine ndio unasikia wakisema 50 plus, but sasa kuna hawa kama hawa 20. Ruto's bloated team of 20 advisors drain 1 billion from taxpayers.
Oh my goodness. Kenyans, I want to hear how you feeling. You know, we're mentioning billions na ni wewe unalipa. I want to hear how they feeling right now.
So kwa sababu unajua sasa kuna hiyo issue ya spending pale na bado kuna this issue ambayo iko hapa hivi ya advisors, eh? And that is tukiweza sasa gazeti imeweza kufanya relation of now the other previous that is government, eh? Former President Kibaki had only three advisors in his second term.
Only three. Oh my goodness. And his leadership was good?
Other advisors' role were exercised by the cabinet. Three.
Only three. Na leadership ilikuwa sawa.
Only three. Three. Ruto's advisory team, a case of too many cooks in the kitchen.
Wapishi ni wengi, eh?
In less than one year, the advisors have increased, that is from 7 to 20. So walikuwa saba, so wakaweza kuongezea hadi 20. Na Gazeti imeweza kulist hao ambao wako hapa hivi na nini na their roles na pia also their departments. So na pia ukiangalia kama vile tulikuwa tumeongea pia, naona kwa hii broad based government pia kuna wale ambao walifanya nini, waliweza kuenjoy. Kuna pia nephew naona hapa ya that is the former prime minister yuko hapa pia, advisors that is also over the former prime minister ako hapa. But the issue is, remember that the president had promised to reduce the number of advisors by half in July last year after the Gen Z protest forced him to dissolve the cabinet. But instead ame increase because unaona wametoka from 7 sasa wameingia 20. Na unajua sasa kwa hii it is also a nini heavy budget to us because ukiangalia kulingana na ile estimation ambayo ina that is imewekwa hapa kwa gazeti, kuna ile like 1 billion ambayo ndio inatakikana nayo to run their offices, that is now annually kwa hawa, kwa sababu je, kutakuwa na mshahara, utakuwa na mambo yale mengine, security na vitu yale mengine ambayo yatakuwa pale. So ukiangalia nao hii inakuwa ni mzigo sana because we are expecting so that wakati walikuwa 7 na wameongezewa 20, tunafaa tuone progress. Tunafaa pia tuweze kuona that is kulingana na that is the department ambayo kila mmoja ambaye ana hold hapa, tuweze kuona kuna increase, kwa sababu kila advisor sasa hapa ako that is scheduled to a specific department. But sasa ukiangalia hapo unaona sasa vile wame increase, that's why unasikia that is kuna too many cooks in the kitchen. Now definitely unajua kukiwa na too many cooks in the kitchen, wewe unajua what will happen. Huyu atasema hivi, huyu atasema hivi, huyu atasema hivi na mambo yale mengine ambayo yako pale. So it is also another heavy, that is a heavy burden ambayo bado iko pale because if other president, kama now the former president alikuwa tuna watatu, hao wengine nao walikuwa scheduled to other ministry. Pia unajua pia kuna ile reliability of information ambayo iko pale na pia each and every ministry inaweza ku exercise now their, that is their role ama their power kulingana na vile inafaa. But now that is now if now we combine this na hiyo issue ambayo tumesoma pale State House, now you can imagine the heavy burden ambayo tuko nayo considering now the budget of 4.2 trillion ambayo tutaenda kusomea pale.
Kenyan citizens, nyumba yako mabati ni ya pesa ngapi? We want to hear Mr. Kimotho because it's 95 million, that is a lot. Na Kenya tuko na madeni, SHA, I don't know if SHA iliacha kustaga. We want to hear from citizens. Tunasikia ugali soon, and you know that is the staple food of Kenya. Itaacha kukua need, it will become a luxury. And then this is happening. Priorities. We are talking about priorities.
Yeah, they need now to look onto it, eh? And that's why now we need also the MPs.
Yeah.
Because the reason as to why now pia tunakuwa na affiliated MPs of a certain government, so that also they can be able now to advise the government because pia wale unajua the MPs ndio wako na wananchi each and every day, wanasikia mambo haya mengine, so pia nao wanakuwa pia that is wakuwe considered, wakuwe na ile frequent meeting ya kwenda pia kuweza kupeana maoni yao pale, kwa sababu haya maoni yakichukuliwa, wakiweza collect, now you can imagine each and every MP apeleke maoni yake pale, na that is in each and every constituency in our nation. So you can imagine that is zile views ambazo zinaweza pale na zile, the kind of advices ambao hawa wanaweza extract kutoka pale na inaweza pia kuweza kuwasaidia because kama sasa hizi ambayo tunaangalia mambo na cost of living na the issue of spending, it is very critical kwanza kusikia kuna certain things ama kuna certain amount of money inapelekwa to something ambayo si emergency vile, because kama sasa tunafaa tusikie the government ikipatia solution kwa sababu kulikuwa na issue na that is mavuno ya mahindi, ni nini tunafanya, ni nini tumejipanga kufanya, mambo kama hayo, kwa sababu pia tulisikia kuna zile tariffs ambazo ziliweza kuwekwa na that is na kama US, ni nini, ni mpangilio gani ambayo iko pale?
US. Yeah. Na unajua zili affect the tea sector sana sana.
Yes, so hiyo ndio mambo ambayo tungetaka that is kuweza kusikia hapa na tuweze kuona ikiweza kujadiliwa. Kama saizi bado kuna mswada ambao unaendelea, that is ya kama NGCDF ikuwe scrapped off, kukuwe na the Senate Fund na zile affirmative also nini action fund. So kuna haya mambo ambayo pia yanafaa iweze kujadiliwa na iweze kuangaliwa ili sasa so that watu wakuwe na more information na more knowledge on what is happening.
Yeah, still kwa maswala ya pesa, Mr. Kimotho. KDF, teachers, police gets extra 45 billion. And they're saying that the amount, the 47 government The county governments will receive from the exchequer as their equitable share of the national revenue. That is the education, military, aviation, and police among the biggest winner of the 4.2 trillion budget for the financial year starting, that is June.
Yeah.
And the Teacher Service Commission has the highest increment, that is 21 billion, signaling hiring of additional teachers and promotion.
Yeah.
So at least we can say the education sector, they're good.
Yeah, it is. Pia hiyo ni mzuri. Tunaona saa wakati kuna hiyo increase in other, that is key priorities, that is department, inakuwa iko sawa hapo. Hata sidhani hata kutakuwa na maana nini na so much issues, hata hao wakiongezea iko tu sawa.
Sasa unajua hii ni kusema imesemwa, sasa tunaongojea allocation, Mr. Kimotho. Kuna kusemwa, unajua kuna ile maneno ya siku hizi wao yanasema, sasa hii unajua tumezoea ni kuna semwa, then sasa the action itself sasa ndio inakuwa sasa shida sasa.
Yeah, remember kuna ile nini that is very perfect English ambayo inasema ina nini, but pia implementation pia tumekuwa tukiona ikiwa very key issues. Yes.
We have 3 minutes, Mr. Kimotho.
Yes.
And still kwa this new budget, Mr. Kimotho. You remember the former president Uhuru Muigai Kenyatta?
Yes.
Uhuru's park peaks are set for 94.6 million slash, and they're saying his parks are expected to reduce from, that is, to 76.85 million to 371.46 million. It means that ametolewa, that is ukiminus, that is 40.61 million. Hiyo ndio imetolewa. And the Treasury has proposed cut of the ex-president Uhuru Kenyatta's retirement perks, that is 94.6 million for the year starting July, in a review that will also affect the opposition leader, that is Raila Odinga, and the former vice president. Okay, so pia wamekuwa affected. That is a lot of money.
It's a lot of money, but also at the same time, you have to remember that also those who are in power, they will not be there forever. So hata mkikati hawa, hata nyinyi wakati mtaondoka, the same thing will be done to you. Because hawa wamekuwa entitled to it. Because unajua sasa huyu mtu ameserve the government.
Yes.
Na ni kitu ambayo imewekwa kwa constitution. Ni kitu ambayo iko pale. And it is also something ambayo pia that is the other former head of state wamekuwa wakienjoy. Na pia kwa hiyo list pia wangeza pia kuweka the list pia ya former prime minister. Because pia hata yeye amekuwa akienjoy some of the benefit. Pia wakati wameweka former president, former vice president, pia wangeweka pia former prime minister, hata yeye kati yake iweze kufanya nini?
Yeah, because they've said in a review that will also affect the opposition leader, that is Raila Odinga.
Oh, wanafaa waeke yote pale.
So pia yeye ako hapo mesa. Kila mtu akuwa affected.
At the same time pia kama wameamua kuslash yote, pia wanafaa slash pia kama hizo pesa tumeona za State House pale, za Harambee House, hizo zote ambazo ziko unnecessary, pia zote zinakaa zinafaa ziwe nini zislashiwe zote.
Hizo kwanza, yeah.
But at the same time wakifanya hivi, wajue ya kwamba if you start something inamaanisha pia ita affect hata wao ambao wako, because hata wao ambao wako saizi, si hata wao pia wataondoka siku fulani. So inamaanisha ile kitu ambao wanafanya saizi inafaa ikuwe very critical na wanafaa waiangalie sana, so that was pia wasiende against the constitution, na pia isikuwe pia ina affect some of the people because of their political decision.
Yeah.
Yes.
We have 1 minute. What do you have there as we wind up?
It's just a question, how knowledge gaps, misinformation limit access to SHA services. So kuna zile that is what SHA ambayo inaweza kucover, na kama hapa kuna cancer, kuna pesa ambayo imekuwa hapa, mammography iko hapa, kuna kidney dialysis ambayo iko hapa, kuna that is na other things ambazo that is SHA inaweza kucover.
Mammography.
So if this information inaweza pelekwa kwa watu waweze kuelewa, hakutakuwa na misinformation ambao wakati mtu anaenda that is ako na expectation SHA iweze kucover a certain amount of money.
Yeah. Juu unajua kuna bedhi, kuna zenye kuna kitu inakuwa covered na kuna kwenye ikui covered, Mr.
Na hiyo yenye iko covered iko na kitu tunaitaga ceiling.
Kimotho.
Yeah, the amount of money ambayo imewekwa pale haiwezi pita pale, because unaweza enda maybe kute that is a treatment yako ambayo unatreatiwa maybe iko 500,000 na SHA maybe for example ina cover 300,000.
Yes. Yes. Yes.
So ni kitu ambayo pia the ministry inafaa ifanye, that is a hii information iweze kupass kwa watu waweze kuunderstand.
Yeah, I believe that kwa mwenye yako anajua na tutazama, at least now you have the information itself.
Yes.
Thank you so much for tuning in for this amazing segment that is the current affairs. We're always here na Bwana Kimotho to make sure that you stay updated of what Is happening that is in our country and beyond. Don't forget, this segment has been sponsored by Stark Institute and Driving School. The courses that they offer, that is cosmetology, ICT, hospitality courses, and driving courses. They have various branches in Nakuru County, but the main campus is in Njoro Town on the Egerton Njoro Road. On the Egerton Njoro Road, you can visit their website on www.starkinstitute.ac.ke and register online to get a 10% discount. Still, you can reach out via the email, that is info@starkinstitute.ac.ke. My name is Angela Kabete. Till next time, God bless you abundantly. We're going for a short break, then we'll be right back with Lifestyle Tuesday with Grace Harun. Stay tuned.